Ebana, nyota wa klabu ya soka ya Simba Pape Ousmane Sakho, kitendo cha kushinda tuzo ya goli bora la mwaka katika bara la Afrika hakujaitingisha Afrika pekee bali kumeitingisha dunia nzima, na sasa dunia inamtafuta na kumperemba kujua Pape Ousmane Sakho ni nani na anatokea wapi na Simba ni klabu gani na Tanzania ni nchi gani. Yes, of course ukitizama impact ya Pape Ousmane Sakho baada ya kutangazwa kuwa ni mshindi wa tuzo ya goli bora la mwaka, ile impact ya kutana na kocha mkuu wa Senegal Aliou Cisse, ambaye walionekana wakizungumza kidogo kisha kumkumbatia kwa furaha, na baadaye kukutana na Sadio Mane ambaye ni mshindi wa tuzo ya mchezaji bora wa Afrika, naye kukutana na Pape Ousmane Sakho kukumbatiana na kuzungumza mawili matatu, lakini pia baada ya shughuli ile yenyewe kumalizika ya tuzo, wakaonekana wamekutana tena na kupiga picha ya pamoja, kila mmoja akiwa ameshika tuzo yake. Pia inaendelea kutengeneza headlines katika vyombo mbalimbali vya habari duniani. Ukipita katika page ya Senegal, of course page rasmi ambayo inahusisha na mambo ya mpira ya Senegal, kwanza wameifollow klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam, na hiyo ni baada ya usiku wa tuzo ya jana ambayo imetolewa huko nchini Morocco. Kwa hiyo faida ya kwanza hiyo kwa Ligi Kuu Tanzania Bara, faida ya kwanza hiyo kwa klabu ya soka ya Simba kuwa na mshindi wa tuzo ya goli bora la mwaka. Kwa hiyo Senegal wamewafollow klabu ya soka ya Simba. Lakini pia hatua nyingine ambayo ni kubwa zaidi ukiachana na hiyo ya Senegal ambayo ni ndani ya Afrika, katika Bundesliga ambapo sasa hivi tunafahamu Sadio Mane anacheza pale, ile page rasmi ya YouTube ya Bundesliga walikuwa wana stream live tuzo hizi, na hii ni moja kati ya screenshot ambayo nimeipata wakati ambapo Pape anapokea tuzo. Kwa hiyo unaweza kuona tuzo zote ambazo zimetolewa zilikuwa zinaonekana kupitia Bundesliga ambayo ni channel ambayo ina stream mambo ya ligi kuu pale nchini Ujerumani. Kwa hiyo unaweza kuona hiyo ni mileage nyingine kubwa, na pale kwenye Bundesliga imeonekana jezi ya Simba, imeonekana jezi ya Pape Ousmane Sakho, imeonekana sura yake, imeonekana jezi ya Simba pale. Kwa hiyo ni mileage kubwa ambayo sio rahisi kuipata na sio mileage ya kuitafuta labda kuilipia ama kufanyeje, lakini ni mileage kutokana na kazi nzuri ambayo Pape Ousmane Sakho alifanya, kazi nzuri ambayo klabu ya soka ya Simba alifanya. Lakini pia mileage nyingine ambayo ameipata Simba ni kwa Pape Ousmane Sakho kuzungumza pale baada ya kupokea tuzo, na hapo alizungumza kwa lugha ya Kifaransa. Tunafahamu anaongea Kifaransa Pape, lakini pia alikuja kuzungumza kwa lugha ya Kiingereza akiwashukuru Tanzania, lakini pia akishukuru klabu ya soka ya Simba ya Dar es Salaam. Na hapo pia watu wanapata swali la kujiuliza, Simba ni nani? Simba yuko wapi? Na watu wanaanza kuitafuta tena Simba na kujirua hii klabu ina ukubwa gani na kufuatilia mambo mbalimbali ambayo Simba inakuwa inayafanya. Kwa hiyo nafikiri katika moja kati ya faida ambazo Simba imezipata jana ni hizi ambazo nimeweza kuzitaja, na zipo nyingine nyingi nyingi. Hem, niachie kwenye comment hapo wewe faida ambazo unahisi Simba atakuwa amekutana nazo direct kwa Pape Ousmane Sakho kuweza kuchukua tuzo ya goli bora la mwaka katika shirikisho la soka barani Afrika CAF.
Ah, Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,